Derrick, kwa kilichotokea leo unatakiwa kuwa upande wa baba yako mzazi. Exactly.
Hivi, do you even know what's going on here? Sijui kama unajua kinachoendelea ama tunachokizungumza hapa kwa muda wote huu. Tunachokiongelea hapa ni swala la mama yangu mzazi kupoteza uhai wake. Do you know that?
I understand. Lakini Derrick, kwa sasa huwezi kunielewa kwa sababu umekasirika.
Kwa nini unanitesa hivyo? Sio tusahau, yaani mimi kukupenda imekuwa adhabu, nakupenda na kuthamini. Nana, kwa nini unacheza na moyo wangu? Kwa nini hujifunzi? Nana, unajua nimepoteza vingapi kwa sababu ya kupigania wewe? Mwanamke, mbona una roho mbaya wewe? Mbona unacheza na hisia zangu?
Poleni na msiba.
Hebu mtoe nje huyu.
Sielewi. Sielewi niko sehemu gani. Familia yetu ipo kwenye wakati mgumu sana sasa hivi. No, I'm telling you the truth, tuko kwenye wakati mgumu na tumekwisha. Sielewi nishike wapi. Julieth yuko kwenye wakati mgumu sasa hivi. Nitoka nyumbani kwako. Ukimwona Julieth tutamwonea huruma.
I don't care. Anatimiza wajibu wake wa kunipa mimi furaha and I'm using my money. It's my money. Kwani nyinyi hamwezi kutafuta hela za kwenu? Mnanipangia mimi hela zangu namna ya kuzitumia. It's my money. Don't teach me how to use my money. It's my money.
Kasongo, unajua afya yako.
Please.
Okay. Sawa. Kama ni mwanamke wako sisi hatuhusu, okay?
Tafuteni za kwenu.
Sawa. Hatutakubali kuangalia mali ambazo umechuma na mama yetu ukale na huyu wa barabarani.
Stupid. Iwe mwanzo na mwisho. Nasema iwe mwanzo na mwisho. Mbavu.
Agnes, unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Nimefikaje hapa?
Unajua jana nilikukuta ulikuwa hujitambui kabisa. Japo daktari alikuwa anasema kwamba ni uchovu tu ulikuwa mwingi, kwa hiyo akakuwekea drip ya maji. Mashuhuda waliniambia uliibiwa mkoba, kwa hiyo unaweza ukautumia huu hapa, ni mpya. Nimenunua kwa ajili yako.